London iliyopo Temeke kwa Azizi Ally na klabu ya Sanaa katika eneo la Reggae Bar iliyopo Masaki, tulikamata sigara za kielektroniki e-cigarette pisi 50 zilizotengenezwa kwa bangi zenye ujazo wa mililita 10 kila moja. Sigara hizo za kielektroniki zilizotengenezwa kwa kutumia kemikali ziliingizwa nchini kutokea Uingereza. Miongoni mwa kemikali hatarishi kwenye sigara hizo za kielektroniki ni pamoja na THC, benzene na madini ya cadmium, lead pamoja na mekyuri. Kemikali hizo pamoja na madhara mengine ya kiafya huweza kusababisha magonjwa ya akili, saratani, kuharibu mimba kwa kina mama wajawazito, kuathiri maendeleo ya ukuaji wa mtoto akiwa tumboni, kusababisha udumavu wa akili baada ya mtoto kuzaliwa na hivyo kuathiri uwezo wa kujifunza pamoja na uraibu. Hii baada ya kuwakamata hawa watu walitueleza ni mara ya kwanza kuingiza hizo sigara. Hizo sigara, zipo sigara za namna hiyo ambazo zimetengenezwa kwa njia ya elektroniki ambazo unazichaji. Baada ya kuchaji unavuta. Zimetengenezwa kawaida kwa tumbaku. Lakini hawa wahalifu wamebuni mbinu nyingine kwa sigara hizo hizo. Wanatengeneza kwa kutumia kemikali. Zile kemikali bashirifu unatengeneza unapata bangi. Bangi ile ndo wanaweka sasa kwenye zile sigara. Kwa hiyo wanapouza utadhani labda ni sigara za kielektroniki za kawaida ambazo zinatumika zilizozoeleka, kumbe ndani yake wameweka bangi. Lakini bahati nzuri sana ndio walikuwa wameziingiza hizo pisi 50 kwa ajili ya kuanza kuziuza katika maeneo mbalimbali ikiwemo baa ya Reggae Bar iliyoko Masaki huko. Lakini tukafanikiwa kumkamata na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua. Kwa hiyo wahalifu wanaendelea kubuni mbinu mbalimbali za kuendelea kuingiza dawa za kulevya nchini kutokana na operation mbalimbali zinazoendelea, lakini pamoja na kubadilisha hizo mbinu na sisi tunawabaini na tunawakamata. Kwa hiyo tunaendelea kuwaonya kwamba mbinu yoyote watakayotumia katika kuingiza dawa za kulevya nchini tutazibaini na